Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameyasema hayo wakati alipofanya mazungumzo na Sekretarieti ya Kitaifa inayojadili changamoto za Muungano iliyofika ofisini kwake Vuga jijini Zanzibar.
Na niendelee kuelekeza kwamba jambo hili kama ambavyo tumelisisitiza awali, tuhakikishe kwamba yale ambayo tunaweza kuyatatua kwa haraka basi tuendelee kuyatatua kwa haraka, na yale ambayo yanahitaji kutatuliwa katika ngazi zilizo juu yenu basi utaratibu huo uandaliwe haraka na tuweze kuyapeleka huko ambako kuna husika.
Akizungumzia changamoto zinazohitaji ufumbuzi kutoka ngazi za juu za maamuzi, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema.
Kuna mambo yanawagusa wafanyabiashara, kuna mambo yanaigusa jamii moja kwa moja, na kuna mambo yanagusa wananchi katika nyanja mbalimbali. Sasa haya yote tuweze kuyaangalia, tuweze kuyaona vipi tunaweza tukaenda nayo tukamaliza.
Mheshimiwa Hemed amesema mashirikiano mazuri yaliyopo baina ya ofisi yake pamoja na ofisi ya makamu wa rais ni kutokana na maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliyowapa watendaji wakuu chini ya makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philip Mpango.
Jambo hili tumekuwa tukifanya mazungumzo kwa karibu sana na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na amekuwa akitupa moyo mkubwa sana, na kama binadamu nikiri, amekuwa ni msaada mkubwa sana kwetu kwa mashirikiano makubwa sana. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameanza kutoa maelekezo ya masuala haya, na nyinyi wenyewe mnafahamu. Lakini pia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ametuelekeza tuhakikishe kwamba masuala haya yanafika mwisho. Kwa upande wa Zanzibar, Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kila wakati amekuwa akinielekeza kuhakikisha yale ambayo yako kwa upande wetu tunayamaliza haraka. Na amekuwa akinisisitiza tukae na wenzetu tuone lipi tunakwenda nalo na kwa namna gani. Lakini anachokisisitiza ni kasi, ili tusije tukafika pahala wananchi wakaja wakakosa matumaini, jambo ambalo kwa serikali zetu naamini kwa spiriti ambayo tunakwenda nayo, kila mwananchi kila asubuhi kicha basi matumaini yake yanaongezeka.
Mapema Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Bi Mary Maganga pamoja na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Tixon Mzonda kwa pamoja wamemwahidi Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar kuwa
Kwa hiyo sisi tunaahidi kutimiza wajibu wetu kadiri ya uwezo ambao Mwenyezi Mungu ametujalia, na tunachoweza kusema hii secretariat haitawaangusha, tutatekeleza wajibu wetu.
Kwa hiyo sisi kama taasisi na wasaidizi wenu katika masuala ya uratibu wa masuala ya serikali, tutahakikisha kwamba tunasimamia misingi ya utawala bora, misingi ya uwazi, lakini na wakati wote tunazingatia weledi, uadilifu na uwajibikaji wa juu kabisa ili kuhakikisha kwamba hatuwaangushi.
Sekretarieti hiyo ipo inaendelea na vikao vyake ikiwa ni mwendelezo wa kujadili na kuzipatia ufumbuzi hoja na changamoto zilizomo ndani ya Muungano. Nikiripoti Rashida Abdi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.